Rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetii takwa la kisheria kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo ya 10% kama ambavyo maagizo yaliotoka katika serikali kuu, ambapo kwa mwaka huu wa fedha tunaoishia 21/22, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetenga jumla shilingi bilioni 3.9, ambapo ikiwa katika mchanganuo ufuatao: akina mama tunaenda kupata bilioni 1.5. Jamani, msinishangae nasema akina mama ikiwemo na mimi kama mtendaji mkuu wa manispaa ambao nawasimamia. Kwa akina mama tumepata bilioni 1.5 na vijana wamepata bilioni 1.5 na wenzetu wenye ulemavu wamepata milioni 709. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe tu brief history kuhusiana na hii mikopo, ambapo kuanzia mwaka 2017, kwa maana kwamba mwaka wa fedha 2017 2018 hadi kufikia mwaka huu ambao tunamaliza nao, kwamba Manispaa Kinondoni imetoa jumla shilingi bilioni 12.3 kwa vikundi 4606 vya wanawake. Akina mama tupo. Hii inadhihirisha kwamba serikali yetu inatakia mema sana akina mama. Lakini pia upande wa vijana na watu wenye ulemavu imetoa jumla bilioni 6.2, lakini kati ya hizo pia zimerejeshwa bilioni 6.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni inaendelea kuwasisitiza wale wakopaji wote ambao tunawapatia mikopo hii, basi kutafuta namna bora ambayo itaweza kurudisha, ili sasa hii mikopo ambayo mnarudisha iweze kuwanufaisha vikundi vingine ambavyo wanaomba. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2021 tulibakiwa na baka ya shilingi bilioni 2.4, kwa maana kwamba mwaka jana mwezi Juni 30, ambapo tulikuwa tunaenda kutan mwaka mpya wa fedha ambao kama leo tarehe 1 mwezi wa 7, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ilibeba jumla bilioni 2.4, ambapo Halmashauri ya Manispaa Kinondoni imefanikiwa kurejesha fedha hizo hadi kufikia jana kwa maana kwamba Juni 30 tumeweza kurejesha jumla bilioni 1.1. Aidha, kwa kipindi cha Julai 21 hadi 22 halmashauri imefanikiwa kutenga jumla bilioni 3.5 ikiwa ni 10%, kwa maana kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha ambao umeanza mwaka 21 tunaishia 22, tayari tumetimiza takwa la kisheria la kutoa 100% ya mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoona wakati tunatembelea vikundi vingi wamepata mikopo yao, na wale ambao hawajapata basi ni swala tu la transaction la kibenki. Lakini kwa kishetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufikia jana usiku, sawa, fedha zote ambazo tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya mikopo tayari zilikuwa zimeshatoka, ni swala tu la kuingia au kusoma katika akaunti zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni inaendelea kutenga fedha sasa kwa ajili ya Halmashauri ya Kinondoni inaenda kutoa mikopo hii ya jumla shilingi bilioni 3.9 kwa mujibu wa bajeti yetu ya mwaka huu kwa vikundi 286 ambavyo leo naenda kuvikabidhi rasmi kwa mgawanyo ufuatao. Vikundi vya wanawake ni vikundi 182 vyenye jumla shilingi bilioni 2, vikundi vya vijana 90 vyenye jumla shilingi bilioni 1.6 na vikundi vya watu walemavu ni 14 ambapo tunapata jumla shilingi milioni 255. Naposema hizi fedha ina maana kwamba katika mgawanyo wetu ule unaona kwamba 442, kwa maana kwamba 4% ya kina mama, 4% wa vijana na 2% kwa wenzetu wenye ulemavu. Fedha hizi zimeshaanza kuingiza katika account kama ambavyo nimesema, ambapo kwa kutumia mfumo wetu huu wa BOT, ambapo mpaka sasa tuna jumla vikundi 225 vimeshaingizwa fedha na vikundi 57 vinatarajiwa kupatiwa mkopo mapema wiki ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa variation hiyo umeona ukiwa pale kwamba wako ambao wameingiziwa na wako ambao hivi vikundi 57 ambapo fedha zao kufikia wiki ijayo pale mambo yatakuwa yamekaa sawa, kwa maana kwamba mfumo mpya ama mwaka mpya wa fedha kiserikali ambao umeingia, tunaenda kuingiza hivi vikundi 57. Nasema hivyo sina maana kwamba tumeshinda kuingiza ndani ya mwaka huu, lakini tunakuwa tunahesabika kwa maana kwamba kufikia Juni 30, na ndio maana kuna vikundi ambavyo bado vinaendelea kupatiwa fedha zake.
Katika 10% ya mikopo ya vijana na kina mama na watu wenye ulemavu, Leo tunasimama hapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa kifua mbele, tunatoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 3.9. Naomba niendelee kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, Kinondoni itaendelea kuwa kinara. Bilioni 3.9 ni kitu kizito tumewapiga nacho watu kwenye kichwa. Nazungumza nikijidai, pesa hizi haziwezi kutolewa na Temeke, haziwezi kutolewa na Ilala, haziwezi kutolewa na Ubungo wala Kigamboni, zimetolewa na manispaa ya Kinondoni. Na anayetaka kubisha kwamba yeye katika mamea wenzangu ametoa mkopo wa bilioni 3.9 kama mimi leo, nitajiuzuru umea wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka nikwambie Kinondoni ni A1. Tunatekeleza kwa vitendo maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha tunawajali wanyonge na maskini. Na ukiangalia hapa mbele, wakati tunakagua vikundi, nilikwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutake tusitake, zama hizi ni zama za kina mama na tutaendelea kulelewa. 90% ya walioko hapa ni kina mama. Yaani sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ukiambiwa rudi saa 2 nyumbani uwahi. Hakuna namna. Kina mama oye! Kina mama sasa wanaweza. Tanzania imekuwa na mapinduzi makubwa sana. Kina mama ndio wajasiriamali, kina mama ndio watafutaji, kina mama ndio wahangaikaji, kina mama ndio walezi. Na hili linathibitishwa. Miezi michache tulitoa mkopo wa bilioni 2.5, tulifanya pale kwenye uwanja wa Posta Kijitonyama. Kina mama walikuwa wengi sana, na leo kina mama ndio mmejaa hapa. Kina mama hongereni. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na mkurugenzi wangu Hanifa Suleiman Hamza na kamati ya fedha na wataalamu wetu wakatusaidia, tumepokea mapema sana na tumetekeleza mapema. Mheshimiwa Rais alituambia, Mama Samia, mambo ya kutoa mikopo midogo midogo, sijui watu wanakuja kujaa hapa wanapewa 500,000, 600,000, milioni 1, sitaki kusikia. Toeni mikopo mikubwa, wapeni wanaokopa fedha nyingi ili wakazizungushe waweze kuzalisha kitu na wapate faida. Uongo kweli? Leo nataka nikwambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeanza Kinondoni. Wengine ambao mmepata kidogo, nadhani hapa mtu ambaye amepata kidogo sana ni milioni 3, lakini ni kuanzia milioni 3, milioni 5 kwenda juu. Uongo? Malengo yetu ni nini? Sisi tunataka siku nyingine tuwazidi hata CRDB, tunataka tuwazidi hata NMB katika fedha ambazo wanawakopesha. Mtakuwa hamna sababu ya kwenda kupanga foleni benki kukopa. Mtakuwa mnakimbia hapa manispaa, mnamwona mkurugenzi anamaliza shughuli yenu.
Mimi awali ya yote, Mzee Kimea, naomba nichukue nafasi hii kwanza, mwanzo kabisa kukupongeza wewe Songoro Mnyonge, jemedari wetu, na waheshimiwa madiwani ambao mmesimamia kuhakikisha kwamba katika makusanyo ya bilioni 49 asilimia 10 inatengwa kila robo, hiyo robo moja, mbili mpaka nne, na zote zimetengwa. Tunamalizia leo mwezi wa mwisho, yani tunaanza mwaka, mwanzo wa mwaka wa mwanzo wa serikali tukiwa tuko vizuri sana. Makofi kwa Mstahiki Meya, wewe ni jemedari kweli kweli.
Na umethibitisha na kujidai mbele hapa, si kwa maneno, kwa vitendo, kwamba leo tuko hapa tunasherehekea bilioni 3.9. Jamani, dogo hilo. Nataka nisikie sauti. Si nimewafundisha salamu kutoka Zanzibar. Naweza ukienda kule Zanzibar, nilikwenda karibuni hapo, ukisema dogo hilo wanasema kubwa. Nikaipenda kweli ile. Jamani, dogo hilo. Bilioni 3.9 dogo hilo. Mama Samia oye! Mkurugenzi Hanifa oye! Mstahiki Meya Jemedari oye! Waheshimiwa madiwani oye! Dasi oye! Na sisi wote tuliopo oye! Mzee Kimea, pongezi za dhati kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, umeupiga mwingi. Unaopiga mwingi kama Mama Samia. Makofi kwa Hanifa. Yaani anatambulika dogo, mambo yake mazito. Si mmeona ndugu zangu? Mwenye macho na aone. Bilioni 3.9 leo imetoka hapa. Makofi tena kwa mkurugenzi. Naomba pia tuwapongeze Mstahiki Meya kwa dhati kabisa kwa idara ya maendeleo ya jamii. Wanafanya kazi nzuri, makofi kwao. Hongereni sana. Ninyi mmekuwa waratibu kuanzia kwenye mtaa, kwenye kata mpaka imefika manispaa. Naomba tuwapige makofi wote idara yetu ya maendeleo ya jamii wakiongozwa na rafiki yetu John. Tunayazungumza na kufurahi kwa sababu tumeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nasema hivyo kwa sababu kwanza tunafanya utekelezaji wa hitaji la sheria. 10% sio ombi. 10% ni utekelezaji wa hitaji la sheria, na naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wabunge wetu wote wawili, Mheshimiwa mbunge Bishop Gwajima na Abbas Tarimo, tuwapige makofi, maana wao wameshiriki kule kwenye sheria na sisi kuna mstahiki meya Songoro Mnyonge na katibu tawala na mkurugenzi asema lazima sheria tuisimamie, maana ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye tunaweza kutekeleza haya. Kwa hiyo nawapongeza wao. Mheshimiwa Rais katuelekeza wakati wa ugawaji wa magari yale ya TASAFU, lakini wale wanufaika wa TASAFU huwa wananifurahisha, huwa wanasema SATAFU. SATAFU oye! TASAFU oye! Watu wa TASAFU mnisamee, huku wenzenu wanasema SATAFU. SATAFU oye! Wanufaika wa TASAFU ama SATAFU kwa niaba yao oye! Lakini nataka niwaambie wanufaika wa TASAFU huwa sisi tunawaelewa. Mkisema SATAFU tunaelewa kumbe ndio TASAFU. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo juzi, nampongeza Mheshimiwa Rais wetu, naomba tumpigie makofi. Na ile shughuli Mstahiki Meya nakumbuka na mkurugenzi na dasi ilifanyika wilaya ya Kinondoni pale viwanja vya Posta. Na tukasema kwa sababu ilifanyika nyumbani na mcheza kwao ndio wanajaliwa zaidi, sisi tu watu wa kwanza kutekeleza hii, na leo tumewajumuisha watu wa TASAF wanufaika na wao kupata mikopo hii, na wako hapa. Ni huo ni uthibitisho kwamba ndugu zangu wanahabari na wote wanufaika kwamba sisi pia tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameyatoa mwaka huu, na sisi